321. Uhali gani mtazamaji wa Kidani, nikukaribishe. Jina langu ni Sauda Hussein na kushukuru pia kwa kuchagua kuangalia kipindi hiki, na usiondoke katika runinga yako kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Kama ilivyo ada, Sauda anaendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka, lakini vile vile mwanamume ambaye anamsaidia mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Na leo nikaona kwamba katika jamii zetu bado kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, lazima tuendelee kukiangalia, nacho ni mapenzi ama upendo. Na katika hicho ina maana tunazungumzia swala zima la ndoa. Katika swala zima la ndoa najua kuna mambo mengi sana yanaendelea na tutaendelea kukumbushana. Tunaenda kwenye ujasiriamali lakini tunarudi kwenye ndoa, tunakumbushana kwa sababu ndo maisha yanakuanzia, ndiko familia inakuanzia, ndiko upendo unakuanzia, lakini ndiko mambo mengine pia makubwa yanafanyika ambayo sio ya kiupendo. Na katika hili kuliangazia nikakutana na umoja wa wanawake ambao wao wanajiita umoja wa wanawake walioolewa. Sasa tunaenda kumwangalia mdada ambaye alikuja na wazo hilo, atatuambia kwa nini walichaguana wanawake walioolewa. Ni kwamba wana hofu ama ndoa, kuna nini kwenye ndoa, kwa nini walichaguana wao kwa wao waliolewa? Na tutayasikia hayo kutoka kwake, na kwa sasa tupate break fupi, tukirudi tutaendelea. Na mtazamaji wa Kidani, na sasa tumerejea tena baada ya break hiyo fupi, na kama nilivyokuambia tumekuja kuzungumzia swala zima la wanawake walioolewa walitengeneza kundi lao, na tayari niko nyumbani kwa dada Salome ambaye nikuja kumtembelea. Yeye ni mwanzilishi wa umoja huo. Kwa nini wakina mama waliolewa? Kwa nini mkatengeneza umoja wenu? Kwa nini mkawabagua au mkatubagua wale ambao hatujaolewa?
Asante sana. Kwa kusema ukweli, sio kwamba tumebagua au hatujataka watu ambao hawajaolewa, hapana. Ila tunapenda mwanamke ajivunie ndoa yake. Hilo ndo kubwa ambalo sisi tunalihitaji, na tunaamini kabisa kwamba kila mwanamke itafika wakati wake ataolewa. Kwa hiyo atapata tu haya mafundisho kwa namna yoyote ile. Na Proud Wives hatujajikita tu katika kujiandaa sisi, kwa sababu tunaona tukiwa tunazungumza sisi kwa sisi tutakuwa bado hatujasaidia jamii. Kwa hiyo kupitia sisi tunataka watu wengine wajifunze, unaona, kuondokana na ile mitazamo hasi ambayo inatokea katika jamii, unaona, kwa sababu sisi tunaacha alama. Jinsi ambavyo ndoa zetu zitakuwa nzuri na wengine wanajua, aha, kumbe inawezekana kuwa na ndoa nzuri. Hicho ndio ambacho sisi tunakihitaji. Lakini nikirudi kwenye swali lako, kwa nini tulianzisha umoja wa Proud Wives? Umoja wa Proud Wives kwanza ni kitu ambacho mimi binafsi nimekuwa nikipenda kwa muda mrefu sana kuona raha katika mapenzi. Ninaamini hata Mungu kuiweka ndoa, kwa sababu tunaamini taasisi ambayo Mungu mwenyewe aliianzisha, na leo matokeo ya jamii, mimi na wewe ni matokeo ya familia, si ndio? Na daraja muhimu sana kwenye familia ni ndoa. Kwa hiyo ndoa isipokuwa nzuri, utaona changamoto zote ambazo zinatokea kwenye dunia zinatokana na kile kitu ambacho mtu amekipata kwenye familia yake. Sasa vitu vizuri vyote vinatokana na nini baba na mama walikiweka kwenye maisha ya mtoto. Unaona? Leo tunapata watu ambao wanafanya kazi vizuri, lakini kama nyumbani hakuna amani, kama nyumbani hakuna furaha, kama nyumbani hakuna upendo, mwisho wa siku kuna sononeko la moyo ambalo mtu anakuwa nalo. Hata akipata fedha lakini anakuwa hafurahii vizuri maisha. Kwa hiyo tumeweka hiyo tukiamini kabisa kwamba mwanamke ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anaweza akafanya uimara katika ndoa yake na ndoa ikastawi vizuri, kwa sababu ndo ameaminiwa katika jukumu la malezi.
Kwa nini hamku include wanaume? Kwa nini hamkuwaweka wanaume? Kwa sababu usimeolewa, basi na wanaume nao wawemo kwenye chama chenu ili iwe couples ambazo zinaendana. Kama kuna mafundisho, na maana wanaume nao watapata mafundisho.
Asante sana. Yaani hilo ni mkakati sasa ambao upo, lakini wanaume tunawahusisha sana, na hivi karibuni tu tunafanya event ambayo itakuwa na wanaume, lakini kuwa nao kwenye grupu hapana. Kwa sababu wewe unaelewa wanaume ni watu wa mantiki sana. Sasa wanawake sisi tukiwa mule, wanawake ni watu wa hisia sana, wanasaikolojia wanasema hivyo. Sasa tukishakuwa na wanaume tukawa tunajadili vitu vyetu vile, inakuwa ni ngumu sana kuwaweka wanaume pamoja, yani kuwa kwenye kundi la WhatsApp, kwa sababu sisi mafundisho yetu sana ni WhatsApp.
Kwa hiyo ina maana mule mnawasema wao, kwa hiyo hawawezi kuwemo wakaonekana namna mnavyowasema.
Hapana, hapana. Hapana, hatuwasemi, ila tunazungumza vitu vizuri sana kuwahusu wao. Yaani ikitokea hata mmoja akiingia, haki ya Mungu atatangazia dunia nzima kwamba hawa Proud Wives kwa kweli wanatuzungumza vizuri. Sisi tumechagua kuwa mabalozi wa upande mzuri wa wanaume. Kwa hiyo tunazungumzia zile habari njema za wanaume.
Hatuwasemi wao, ila tunarekebishana sisi kwenye mapungufu yetu ili tusiwe tunalalamika sana kuhusu wanaume. Je, nafasi zetu sisi tunazitendea kazi kama wanawake? Kama kuna mapungufu tunayaona kwa wanaume, je, chanzo chake ni nini? Kwa bahati nzuri Proud Wives tunajifunza karibia kila kitu ambacho kinagusa maisha ya mwanadamu kila siku. Tuna ratiba kwa wiki ambapo siku ya Jumatatu tuna neno la Mungu. Neno la Mungu tunafundisha kila kitu kama maandiko yanavyosema kwenye Quran, kwenye Biblia. Na tuna walimu wetu ambao ni sisi wenyewe tunajitolea, tunafundishana. Lakini tukiwa tuna ma event haya tunawaalika maustazi, mashehe, wachungaji wanakuja kutusaidia. Sawa sawa. Siku ya Jumanne tunafundisha kuhusu mahusiano. Si mahusiano ya mke na mume tu, hapana. Mahusiano ya mama na baba, mahusiano ya mama na mama mkwe, mume na baba mkwe, wazazi, dada wa kazi, watoto, jamii, marafiki, mahusiano yote. Siku ya Jumatano tunajifunza usafi na muonekano, kwa sababu unaona wamama wengi wakiolewa huwa wanajisahau kwenye swala zima la muonekano. Yani nishaolewa sasa, yani kakakaa ovyo ovyo, dila, kitenge kichakavu na vitu kama hivyo, wakumbuki tena mambo mazuri jinsi alivyokuwa anajiweka sawa.
Na dira na kidira au kijora. Ehe.
Kumbe yeye anahitaji kumaintain ule muonekano wake kwa mume wake, ndio kitu ambacho kinamvutia. Kwa hiyo tunajifunza usafi sasa wa nyumba, vyote ambavyo vinahusika na usafi. Siku ya Alhamisi tuna malezi. Malezi ya watoto, malezi ya mume, malezi ya dada wa kazi, kwa sababu tunaona changamoto sasa hivi ambazo tunazipata kwenye familia, kwenye nyumba zetu, namna ambavyo kwa sababu tunavyoishi na wao watu wanatusaidia, ni sehemu ya familia yetu, namna ambavyo tunawapokea na kuishi nao na tuendeje nao, ndio hivyo, kwa sababu ni watoto wengine, wengine ni watu wazima, kwa hiyo tuna include kwenye malezi. Ijumaa ni siku ya mapishi, mwanamke jiko, kwa hiyo lazima tuguse hiyo sehemu nzuri. Jumamosi ni uchumi, biashara. Huwa tunatangaza biashara kwa watu, sisi wenyewe wajumbe ambao tuna biashara zetu. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuweza kuambia watu mle ndani wewe unajishughulisha na kitu gani, unapatikana wapi, hivyo utatangaza bidhaa yako au huduma yako na watu wajue, kama ni kutafutiwa soko au mwenye uhitaji anakufahamu. Lakini pia tunafundishana elimu mbalimbali za ujasiriamali, biashara, tunaelekezana vitu viwili vitatu. Na siku ya Jumapili tumeona kwamba iwe ni siku ya kutoa ushuhuda sasa wa masomo yale ambayo yametokea either ya wiki hii au yoyote yale ambayo mtu amepata nafasi ya kuyafanyia kazi, anakuja kutuambia kwamba bwana, mimi humu ndani nilipata elimu fulani nikaifanyia kazi, nashukuru Mungu imeleta matokeo mazuri.
Mmesema nyinyi ni mabalozi wazuri kwa wanaume, hata wakiwasikia watasikia mnaongelea mambo mazuri kuhusiana na wao. Kuna changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo katika huo umoja wenu
Changamoto.
ambazo zinawahusu, ambazo zimesababishwa na wanaume?
Nashukuru, hilo ni swali zuri sana. Unajua, kumsikiliza mtu kwa mara ya kwanza akisema kwamba mume wangu alinisababishia hii changamoto, utaamini kwa sababu umesikiliza upande huu mmoja. Sasa mimi nataka nikwambie kwa jinsi ambavyo sisi tumeona Proud Wives. Mara nyingi katika changamoto ambazo tumezisikia kwa wajumbe wetu, tukifuatilia unakuta mwanamke ndo alikuwa chanzo cha changamoto, kwa mapokeo tu au kwa kunyamaza, kutokuhoji, ni kitu kidogo sana, mawasiliano ndo unakuta ilikuwa shida. Lakini yeye ameona kwamba mwanaume ndo alisababisha, lakini ukifuatilia, ukianza kumuuliza, unakuja kugundua kwamba yeye ndo aliyesababisha mpaka ifike hiyo hatua ambayo imefikia.
Kwa sio kama kunakuwa ni wanawake tu ambao hampitii changamoto, pia wapo wanawake ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa zao, nao ni part ya Proudly Wives.
Ndio, wapo wengi sana.
Okay. Ni kwa namna gani sasa mnasolve, mnawatafuta wanaume zao, mnawaelezea kuna moja mbili tatu, jirekebisha, ama inakuwaje?
Hilo nalo ni swali zuri sana. Kwa ambao tunapata nafasi ya kuwatafuta waume zao, tunawatafuta, lakini bahati nzuri niseme kama ambavyo nimekwambia, wakija huwa wanaelezea hivyo upande mmoja, lakini tukiwahoji sana wanakuja kugundua tao kwamba kumbe mimi ndo nilikuwa shida. Kwa hiyo unakuja, yani unakuta changamoto zimetatulika na wao wenyewe hatujahusisha kabisa waume zao na hata hawajui. Kwa mtu baadaye anakuja kusema tu, he, yani nimegundua kwamba mimi ndo nilikuwa nakosea na huwezi kuamini nimefanya 1 2 3 sasa hivi amani.
Kwa mantiki hiyo ama kwa kauli hiyo ni kwamba wanawake ndio chanzo kikubwa cha matatizo kwenye ndoa?
Na siwezi nikasema hivyo, siwezi nikasema kwamba wanawake ni chanzo kikubwa cha matatizo kwenye ndoa, ila naweza nikasema kwamba wana nafasi kubwa sana ya kufanya hayo matatizo yawepo, na wana nafasi kubwa sana ya kufanya matatizo yasiwepo. Uwepo wa Proud Wives ulitokana na kuwa na mitazamo kama hiyo, kusikia. Yaani binafsi hata mimi huwa nikisikia mtu akisema hivyo, wewe ndoa yako kwanza, ukianza kuzungumza kitu kizuri kuhusu ndoa, mtu anakuuliza ndoa yako ina miaka mingapi? Bado sana, subiri kwanza, usiongee hivyo.
Na mimi nitakuuliza hilo swali.
Unauliza, usiongee hivyo. Kwa nini unaongea hivyo? Ndoa yako changa sana. Kwa hiyo ni kama kuna miaka fulani matarajio yapo kwamba hii ndoa itashindikana, unaona, au bado hujaona changamoto kwamba lazima ukutane na changamoto fulani kwenye ndoa, kitu ambacho sio kizuri kumwambia mtu, unaona. Sawa, changamoto hatuwezi kuzuia na hakuna mtu anayejua.
Lakini sana kupanga mikakati kwamba jipange.
Sasa ni vizuri ukimpanga mtu ukiwa unamwambia katika kumwezesha aweze kukabiliana na changamoto, unaona. Sisemi wanachokizungumza ni kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu mtu anaona labda mimi nilipitia, sitaki na mwingine apitie, au wewe unaweza ukaja kuharibu. Wanatuacha hapo. Kwa hiyo sisi tunaelewa kwamba kumbe kwenye ndoa kuna utafika kipindi sitokuwa na furaha au nitaichukia au ni maisha mabaya, unaona. Wengine wanakuja kukwambia kabisa kwamba kwa nini umewahi kuolewa? Kwa nini? Ungesubiri subiri kwanza, unaharakia kitu gani? Hivi unaijua ndoa, ndoa ni ngumu. Kwa nini unaolewa? Unaona? Na vitu vingi tu ambavyo vinazungumziwa kuhusu ndoa. Wajui wanaume vizuri, wanaume ni watu wabaya sana, mambwa, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Kwanza mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja, unaona? Hiyo ndo vitu ambavyo vinazungumzika kwenye jamii. Ukiingia kwenye ndoa haumwamini mwenzako ni mbaya sana, kwa sababu muda wote unahisi anakusaliti. Anaweza akawa amepata changamoto yoyote, mabadiliko kwenye ndoa yapo ya kiuchumi, ni tofauti ambapo ulikuwa unaishi wewe na yeye alivyokuwa anaishi peke yake. Sasa kama kuna mabadiliko yote ya kiuchumi, unaweza ukawa unahisi kwamba sasa hivi atakuwa ameshaongeza familia sehemu nyingine. Kumbe hapana, kuna changamoto imetokea ya kiuchumi, anashindwa kukushirikisha kwa sababu wewe tayari umeshamwazia tofauti. Kwa nini ndo nataka tuzungumzie vitu kama hivyo, tuangalie, mtu asifikirie tu kwamba kikitokea kitu fulani basi mume wake ana mwanamke mwingine. Kuna vingi sana vya kuzungumza kwenye ndoa.
Ikitokea sasa jambo ni kubwa sana, labda tayari ndoa imeshafika mahali pabaya, mnafanyaje?
Kwa bahati nzuri kuna ndoa ambazo zilishafika mahali pabaya, yani mpaka kufikia hatua ya kutaka kutalakiana, unaona. Sisi tunaamini jambo moja. Wakati mwingine ukiwa wewe ni muhusika, yani kama mimi hapa na wewe Sauda tungekuwa ni mke na mume. Sisi tukiwa tunagombana, inawezekana isiwe rahisi kuona nani kati yetu anakosea. Ila yule mtu wa tatu ambaye huenda anajua ugomvi wetu au hata akasikia, anaweza akajua kwamba hapana, hapa shida ni mtu fulani, unaona. Kwa hiyo kwa sisi kwenye changamoto ambazo zimefika hiyo hatua, tumebahatika kama kwa ndoa 5 hivi hazizidi hapo ambazo zimeacha kabisa talaka na bila hata kumhusisha mwanaume. Tumemwambia tu mwanamke kwamba wewe unaipenda ndoa yako, ndio naipenda. Kwa hiyo sasa kwa nini wewe unataka kuachana na mume wako? Una opti talaka. Na bahati nzuri sisi tuna walimu pia ambao wamepata talaka. Wanatuambia namna ambavyo sio kitu chepesi kama ambavyo tunakiona. Unajua ukiwa umekasirika unasema tu yani kama kuachana na tuachane, lakini wapo ambao wanatuambia dears, hey, hii isikie kwa mtu ambaye imemtokea. Ni kitu kigumu sana kukihandle. Sio kama ambavyo tunafikiria. Na inafika wakati unatamani hata urudi kwa yule mume wako pamoja na changamoto zake zote ambazo ulikuwa unaziona, unatamani awepo, tunatamani tu muwe mnakaa pamoja. Kwa hiyo wao wanatusaidia, wakishatusaidia wanawafungua au ambao tayari walikuwa wako katika hizo hatua za kufuatilia talaka, na wanawaelewesha kwamba saa nyingine matokeo ambayo yanakuja kutokea ni haya na haya na haya na haya na haya.
Naelewa kwamba changamoto za ndoa ni nyingi, huenda nyingine mnazisababisha nyinyi kwa nyinyi, yani mke na mume, lakini nyingine zinasababishwa na watu wanaowazunguka au familia mbili ambazo let's say upande wa mume, upande wa mwanamke, mama mkwe, baba mkwe, wifi, shemeji. Hizo pia mnaenda huko kuhakikisha pia mnasolve hayo mengineyo. Maana hayo ni mengineyo.
Zipo. Sasa sisi ndio maana nikasema kwenye mahusiano pale, kama unakumbuka kwenye ratiba yetu cha mahusiano tunajifunza mahusiano kwa watu tofauti tofauti.
Kwenye kipengele cha mahusiano, yes.
Sasa kwamba mtakapoingia kwenye ndoa, nyie ni kipaumbele, mke na mume, lakini hamwezi kukataa kwamba utakutana na baba mkwe, utakutana na mama mkwe, utakutana na mawifi, utakutana na jamaa, ndugu, hao wote Wanaathiri ndoa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo namna ambavyo nyie mtakuwa mnaishi na umoja, kwa sababu hivi vitu vyote ni kuongea lugha hii moja. Yaani mume na mke mkiweza kulindana kimwili na kihisia, mtu wa nje ana nafasi ndogo sana ya kuweza kuathiri ndoa yenu. Na nikisema kulindana, kwa maana hata ya mapokeo, unajua kuna wakati siwezi kusema kwamba ni mtu wa nje tu ndo anakuja kuwa tatizo. Inawezekana hata mume, unajua huyu mke wangu huyu ana mdomo sana, unaona eh? Sasa namna ambavyo unamuwasilisha kwa upande wenu ndo unavyomlinda. Unaona? Sasa kama unaenda kugongelea msumari, yani huyu mke wangu huyu hawapendi, ana makelele na nini, kwa hiyo unawapa mwanya, aha, kumbe ndo yuko hivi yeye, na wao wanasema sasa ambavyo wanaviona. Au kama walikuwa wamepishana kwenye kitu kidogo, mtu anapata sasa pa kusemea, unaona? Lakini unapokuwa una uwezo wa kusikiliza hata changamoto, ukija na mke wako unamwambia kusema kweli hii na hiki na hiki mke wangu unacho, jitahidi bwana, unajua hii ni familia na hatuwezi tukaikwepa.
Umezungumza kitu kizuri sana, swala zima la kukaa na kuvumilia kwa muda mrefu. Niliwahi kukutana na mtu akaniambia kwamba hicho kitu ni moja ya vitu ambavyo vinashusha thamani ya ndoa. Yaani kukaa na mtu kwa muda mrefu vinashusha thamani ya ndoa, haoni umuhimu wala uharaka wa wewe kukuoa. Kwa mfano, imetokea tabia ya wanawake kuhamia kabisa kwa wanaume na kutengeneza maisha ya mke na mume. Utampikia, utamfulia, tena hao wana jitihada zote kuliko maelezo, kwa sababu wanataka uone kwamba ni ndoa. Yes. Huoni kama inashusha thamani ya ndoa na baadaye mume kuamua sitaki kuoa kabisa?
Mkiwa kwenye mahusiano, subirini wakati mwafaka ambao mnaweza mkaanza kuishi pamoja, unaona? Na kitu kingine, wazazi pia siku hizi sijui imekuwa ni hofu au ndio hiyo ya kusema kwamba wanaume ni wachache. Kwa hiyo mtu anaona mwanangu ataishia kukaa nyumbani. Kwa hiyo wanatoa baraka, kakaeni tu, nendeni kaishini huko, Mungu akiwajalia mtafunga ndoa, mtabariki ndoa, unaona? Kwa hiyo nadhani kuna sehemu maadili hayajakaa sawa. Kwa hiyo ni wito sio tu kwa wao na wazazi pia wawe wakali kuhakikisha kwamba watoto hawaendi kukaa kiholela, kwenda kuishi na watu. Na ndio hii inayosababisha watu wanapangiwa na waume za watu huko mtaani. Yeye anajua kwamba huyu hana familia, kumbe ni mume wa mtu. Kwa hiyo anapoteza muda wake wote akijua kwamba huyu ni mtu ambaye atakuja kunioa. Matokeo yake anakuja kugundua baada ya miaka 5, miaka 7, miaka 10 kwamba ni mume wa mtu, labda mke wake alikuwa nje huko kikazi na familia yake, vitu kama hivyo.
So mna idadi ya watu wangapi mpaka sasa? Wanawake wangapi ambao mmeolewa mpaka sasa?
Zaidi ya 300.
Zaidi ya 300. Okay, so far mmevuna nini? Najua mmevuna mengi, lakini kwa nazungumzia zile ndoa ambazo labda zilikuwa zinayumba, sasa hivi zimekaa sawa, wale ambao wanataka kuachana wamerudi, labda huenda ndio ndicho ambacho mnajivunia. Ni idadi ya ndoa ngapi mmenusuru mpaka hivi sasa?
Yaani ndoa, unajua ukisema ndoa kunusuru, mimi nitakujibu kila mtu, kwa sababu hata mimi nimejifunza vitu vingi sana humo humo ndani ya Proud Wives. Kwa hiyo tutasema ni swala, kuna siku tulikuwa tunajaribu kuuliza tu, kila mtu akawa anasema ese nimesaidika. Sasa tuseme ni wote, ila labda tunatofautiana katika viwango. Mwingine labda ni kutoka hatua mbaya kwenda nzuri, na mwingine ni kujiboresha tu, kupata maboresho kwamba aha, hata in case nikukutana na changamoto hii, kumbe naweza nikaitatua kwa namna hii. Lakini naweza nikasema 80%. Ndani ya Proud Wives kuna wanawake wengine wanajiita wathubutu. Ni wanawake ambao sasa hivi wanaibuka kwa kasi sana, nadhani mtawasikia. Wao wanatoa elimu ya mafunzo, wanafanya vitu vya kusindika hivi, wanatengeneza pilipili, viungo nini, ambavyo kwa mtu ambaye hana kitu cha kufanya anaweza akawa wakala. Na tunawatambua kabisa wengine ambao wana mitaji. Kuna watu wanauza pale unga wa lishe, wanaambia njoo mimi nikupe hivi, kauze, alafu utaniletea, yani anachukua kwa bei ya jumla, yeye anauza, anamletea hela yake, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambayo tunasaidiana. Kuna watu wamepata kazi pale ndani kupitia watu wengine. Sisi tumeamini kitu kimoja. Mimi nina duka la nguo za watoto. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kama ameniomba picha, nikamtumia tu picha, akauza nguo kwa bei ambayo yeye anaiweka nzuri, akipata hela anakusanya mtaji wake, anaanzia hapo. Mimi ananipa hela yangu ya dukani, yeye anachukua hela ambayo anaipata, atafanyia kitu ambacho anataka. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambayo mwanamke anasaidika kimawazo, hawezi kukaa bure tu.
Kabla sijamaliza na dada Salome, twende tukawasikie baadhi ya wanawake ambao wako katika chama hiki Watatuambia kile ambacho pia wamejifunza ama ambacho wamekipitia ama kwa nini wao waliamua kujiunga na chama hiki ama na taasisi hii.
Proud Wife imenisaidia vitu vingi sana. Kwanza ukiangalia mimi kwenye ndoa ni sio kwamba ni mtu wa miaka mingi, na changamoto kwenye ndoa kila siku zipo. Kwa hiyo kule kutokana na viongozi nilionao, I'm so strong yani.
Vimenisaidia vitu vingi sana tangu nimejiunga na kundi la Proud Wives, kwa sababu kule tunakuwa tuna masomo kila siku kwa wiki nzima. Kila siku kunakuwa kuna masomo tofauti tofauti, malezi ya watoto, ujasiriamali na vitu vingine tofauti tofauti na masomo ya dini. Kwa hiyo lakini kwa kifupi tu vitu ambavyo nimejifunza, kwanza sisi kule ni wanawake watupu ambao wako kwenye ndoa rasmi zinazotambulika, lakini pia kwa kawaida yani unakuta wanawake wengi tuliokuwa tuko kwenye ndoa, kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa aidha hatujavijua kabla ya ndoa, kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa unakuta kuna vitu vingi tunaenda navyo kimazoea, lakini tangu nimeingia kwenye group la Proud Wife, kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nimejifunza.
Yaani kabla ya kuwa mwanachama nilikuwa na hofu kwenye ndoa. Unajua unaolewa katika age ambayo pengine sio kubwa sana. Kwa hiyo kuna hofu fulani unakuwa nayo, yani haujiamini, yani upo tu, lakini pia kinachokuta wakati mwingine kinachokusaidia labda ile ambavyo unasali na nini. Unakuta Mungu tu anakusaidia, lakini kuna hekima fulani ambazo Mungu ameziweka kwa watu kama ambao viongozi wa Proud Wife walivyo, ambavyo nilivyotoka sasa huko ambapo nilikuwa sijiamini, nilivyoingia kwenye Proud Wife nimejiona ni tofauti sana. Kwanza najiamini, pili sitaogopa changamoto yoyote itakayonikuta.
Kitu kimojawapo ambacho kimenisaidia kwenye tangu nimejiunga na kundi la Proud Wife, mimi nilikuwa ni mtu sana wa kumfananisha labda mume wangu na wanaume wengine. Si unajua tunakaga marafiki, mume wangu mimi anafanya kitu fulani, au mume wangu mimi, nimetoa tu mfano, sio kwamba mume wangu labda hajawahi kuniletea zawadi, lakini unaweza kukuta mtu anasema, mume wangu ananiletea sana zawadi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasema, mume wangu mimi labda hanipendi. Kwa sababu gani hajawahi kuniletea zawadi au hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unakuta kumbe wanaume na wako tofauti. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ujifunze, yani wewe uvifanye, wewe ndio wa kwanza kubadilika ili yeye aweze kujifunza kupitia kwako. Kwa hiyo sio lazima tu kwamba ile tumeshazoea kwamba wanaume wana tabia yote sawa, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo ni kimojawapo. Kitu kingine kilichonibadilisha kwenye tangu nimejiunga na kundi la Proud Wives ni mihemko, yani kubalance mihemko yangu. Yani mimi ni mtu sana wa kupandisha sana hasira kitu kidogo tu, yani hata kama mume wangu amefanya kosa, naona kwamba nijiandae yani kumsema labda hivi na hivi, na ninaandaa kabisa maneno kwamba yani akirudi kutoka kazini nitamwambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe saa nyingine tunakuwa tunaharibu. Saa nyingine ni vitu vingine ambavyo ni vidogo tu vya kukaa na kuelezana taratibu. Kwa saa nyingine vile mtu unakuwa na unapandisha jazba, naye anakuja naye anakuona huyu naye anaongea sana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana kikweli vimenibadilisha.
Na mtazamaji wa Kidani, baada ya kusikia hayo machache kutoka kwa wanawake ambao ni members ama wanachama wa Proudly Wives ama wanajivunia kuwa wanawake, narejea tena hapa kwa dada Salome ambaye naye nataka nimuulize kuhusiana na ni kwa namna gani sasa ama imewahi kutokea Proudly Wives ikawa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ama kuyumba kwa ndoa za hao wanawake ambao ni member. Kwa mfano, mmesema wiki nzima mnakutana katika WhatsApp group, mna chat na vitu kama hivyo, na ninaamini muda wa mwanamke nyumbani ni muhimu zaidi kuliko huko kwenye magroup. Na moja ya vitu vinavyovunja ndoa ni wanawake kuwa na simu muda wote, na naamini wewe kama admin inawezekana ukawa na muda mwingi sana ukamkwaza baba. Huoni kama Proud Wives inaweza ikachangia ndoa pia kuyumba?
Ni swali zuri, lakini tunashukuru Mungu sisi ni changamoto ambayo tuliiwaza mapema sana. Hata mimi binafsi nilijiona kwamba kuna muda nakuwa natumia muda mwingi sana na Proud Wives. Unakuta niko nyumbani na mume wangu, niko busy na simu. Unaona? Na sio kwamba nataka kuniongelesha au kitu gani, kuna vitu vingine tu unajiona kwamba hapana, huu muda sasa nahitaji kuwa hapa niko nimakinika na familia yangu. Nikaliona hilo. Na kuna kuhusu swala la kuvunjika ndoa halipo kabisa. Hatujawahi kupata kesi ya namna hiyo. Ila kuna changamoto imewahi kujitokeza. Nadhani kuna mjumbe Alimwambia mume wake ajiunge na Proud Wives, mume hakuafiki. Afu yeye alilazimisha. Huyo mume akatokea mpaka akampigia simu kiongozi kumtukana. Lakini kwa bahati nzuri kwenye hili swala la kutumia muda mwingi sana ni swala ambalo sisi tumekumbushana sana kwamba tusitumie muda mwingi, tusisahau kwamba tuna majukumu mengine nje ya umoja wa Proud Wives. Watanzania, wanawake wengine kwenye maisha ya ndoa, napenda kuambia tu kwamba ndoa ni nzuri na ndoa ina furaha sana na ndoa ina matunda mengi sana. Yaani chochote ambacho tunakihitaji kukiona kiwe kizuri kwenye jamii yetu, basi tuwekeze kwenye ndoa, kwa sababu namna vile ambavyo unaichukulia ndoa yako ndivyo ambavyo itakuwa. Tusiishi kwa kukariri, tusiingie na skripti kwenye ndoa, haiko hivyo. Kwa hiyo tujenge misingi mizuri tu, tuishi kwa kuchukuliana, tuelewane vizuri. Wanandoa sasa wawe lugha moja kwenye ndoa zao, waishi kwa kupendana, kuvumiliana, kuchukuliana. Ni vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikasaidia ndoa ikawa imara.
Na mtazamaji, kwa kweli sitaki kuharibu kabisa alichomaliza nacho dada Salome kuhusiana na swala zima la malezi, lakini upendo wa baba na mama na maisha ya ndoa kwa ujumla ndio yanatengeneza familia bora. Leo unaweza ukaona kama unafanya kitu cha kawaida, lakini kumbe unaathiri maisha ya baadaye, unaathiri kizazi kijacho. Kwa hiyo tafadhalini sana dada zangu, mama zangu, baba zangu, babu zangu, tuishini kwa amani, kwa upendo. Pale ambapo palipo na changamoto tuzungumze. Tukiona mambo yamefika pabaya sana, kuna watu wa kuwafuata, viongozi wa dini, watu waliotuzidi umri, watu waliotuzidi maisha ya ndoa, na tukasolve. Yani kile kilichokufanya ukampenda mwanzoni mwenzio, jiulize kitu gani kilikupeleka kwake. Kwani sasa hivi hicho kitu hakiwezi kuwepo tena, eh? Mambo hawezi kurudi tena kama zamani, yanawezekana, lakini vile tusichokane katika mapungufu tulionayo, turekebishane. Lakini kikubwa katika mabadiliko ya miili tulionayo, manake imekuwa sasa hivi pia ni tatizo. Umeoa mwanamke mwembamba kanenepa, basi watafuta mwembamba nje, au umeolewa na mwanaume mnene mara amekonda kwa sababu ya maisha yalivyobadilika, unamkimbia. Kiukweli sio kitu kizuri na Mungu hapendi na haipendezi. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tuendelee kuzalisha familia bora na mambo yatakuwa mazuri, uchumi unatengamaa kwenye hali kama hiyo, na basi mambo kila kitu yanaenda shwari kabisa. Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kidani, lakini vile vile kama una maswali ya ziada ama una maoni, unaweza ukanitumia katika ujumbe mfupi wa maandishi. Tuma message kupitia namba inayopita hapo katika skrini yako, lakini vile vile katika mitandao yote ya kijamii inapatikana kwa jina la Kidani Show. Instagram nipo, Facebook, YouTube na Twitter, kote napatikana. Lakini vile vile niwashukuru wale wote walioandaa kipindi hiki. Nimshukuru sana Remi Nyoni pamoja na mwenzangu Tumaini Lauo kwa hiki ambacho mnakiona mbele yenu. Mpaka siku nyingine tena, kwa sasa kwa heri.